Ezra TV.
Haleluya, shalom shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Watchman Francis Goel na hiki ni kipindi chetu cha ibada ya katikati ya wiki. This is a midweek service na Mungu ametupa neema ya kuangalia ufunuo juu ya somo ambalo linasema kuziangalia njia za mababu wa imani. Kuziangalia njia za mababu wa imani. Yes, to look at the ways of patriarchs. Kuziangalia njia za mababu wa imani. Na katika somo hili utajifunza vitu vizuri sana ambavyo Roho Mtakatifu ametupa. Ametupa kama mafunuo, ametupa kama historia, lakini vitatujenga hasa kama kizazi chetu cha kizazi kipya ambacho tunatembea na Mungu katika mtembeo wa kipekee sana. Lakini tunawezaje Biblia inasema tuwezaje kupona tusipoujali wokovu mkubwa namna hii? Sasa kimsingi chochote tunachokifaidi, chochote tunachokienjoy sasa kina msingi wake, kina mahali ambapo kimejengwa. Leo hii unakula matunda, lakini kuna mbegu ilishawahi kuzikwa. Sasa hawa mababu wa imani ndio mbegu ambazo zilizikwa, zikakubali kuoza, baadaye zikaota, zikachipua, zikakua na zikawa miti yenye matunda mazuri ambayo sisi tunakula. So ni vizuri kuangalia njia za mababu wa imani. Tusoma katika kitabu kile cha Ibrania sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Unaona, Biblia inazungumza kwamba alizungumza na baba zetu, alizungumza na baba zetu. Kwa maana yake unapozungumza katika habari ya mababa, unapozungumza baba, you are talking about the source of the generation, ndiyo chanzo cha kizazi. Yaani ile source ya kizazi fulani inatokea kwa baba. Maana yake mbegu ya uzao hutokea kwa baba. So maana yake kila kizazi unachokiona kina mababa. Kizazi cha wanyama, kizazi cha watu, kizazi cha kiroho au kizazi kina mababa. Yaani kina lile chimbuko, naweza nikaita ni nativity, chimbuko. So unapozungumza kwa habari ya imani tulionayo sisi kama kanisa la Kristo, hatujajizaa. Unaweza kawa umeanzisha kanisa, ni askofu au ni mchungaji, au uko kwenye kanisa lenu fulani ambalo nyie ndio mmeanzisha lile, your founders of that ministry, nyie ndio waanzilishi wa hiyo imani, lakini haimaanishi kuwa nyie ni mababa wa imani. Maana mababa wa imani ni watu gani? Mababa wa imani ni wale watu ambao walitembea kwanza na Mungu kisha wakarithisha kizazi kingine ile imani, au wakarithisha ule mtembeo wa kimungu kizazi kingine ambacho walikiacha. Sababu Biblia inatuonyesha kwamba inatuonyesha hata kuja kwa Yesu Kristo kuna vizazi vilipita mpaka kuja kwa Yesu. Angalia ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo, maandiko yanasemaje? Mathayo sura ya kwanza, Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu, anazungumza pale. Na mstari wa 17, napenda yale maneno, anasema basi vizazi vyote tangu Ibrahim hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. So kabla Yesu kuja kuna vizazi vingapi vimepita hapo unavyoona? We talk about tunazungumza kwa habari ya vizazi takriban vingapi? 14 jumlisha 14 unapata 28, na ujumlishe tena 10 unapata 42. Wewe unaona vizazi vimepita mpaka Yesu Kristo anafikia. So historia yoyote inabebwa na kizazi.
Na vitu vyovyote vimezaliwa. Hakuna kitu kilichojitokezea tu. Hakuna kanisa lililojitokezea tu. Hakuna kitu kilichojiotea. Kuna mtu ambaye alikuwa ni mpanzi. Biblia inazungumza kwenye habari ya mpanzi. So sura ile ya Mathayo sura 13. Biblia inasema Yesu alitoa mfano. Alipotoa mfano akawaambia kwa habari ya mpanzi. Anazungumza kwamba neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha mfano mpanzi. Mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila, nyingine zikaanguka penye miamba. So kuna mpanzi ambaye huyu mtu ndiye aliyepanda imani ambayo tunayo. So leo tunaangalia nini? Tunaangalia njia walizopita mababu wa imani. Hawa ndio ambao walitumika kama nini? Walitumika kama wapanzi wa imani ambayo kwanza waliipokea kupitia Mungu, kutoka kwa Mungu kupitia manabii. So when do we talk about the ways of patriarchs, tunazungumza mababu wa imani katika Injili. Nazungumza mababu wa imani katika mambo mbalimbali, pioneers, wale waanzilishi ambao ndio walichomwa mbigili, walichomwa miba, wakitutengenezea njia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza ukawa unaichukulia Injili kwa sababu hujawahi kujua historia ya jinsi ambavyo Injili imezaliwa. Naona Biblia inazungumza kwa habari ya kuja kwa Yesu Kristo duniani. Kati Yesu Kristo anakuja duniani, kanisa likuwepo. Zilikuwepo dini mbalimbali ambazo kimsingi zilikuwa zinaabudu Mungu kwa staili wanazojua. Naona dini ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu, na ule mpango wa dini haukuwahi kumpata Mungu. Lakini Mungu alipoamua kumtafuta mwanadamu, alitumia mpango wake wa wokovu. Na ule mpango wa wokovu aliyoutumia Yesu Kristo ilimgharimu aje katika umbo la mwanadamu, ili afe azichukue dhambi zetu, ili aweze kuzaa kanisa lisilo na mawaa, kanisa takatifu, kanisa lisilo na doa, kanisa lisilo na lawama. Ndio maana hata katika ile hali ya sadaka ya kuchinjwa, yaani ya mwanakondoo, alitakiwa achinjwe mwanakondoo asiye na lawama na mawaa, ambaye hajajua kitu kingine chochote. So Yesu Kristo alikuwa katika hali ya utakatifu. Ndio malaika anamwambia ya kwamba utakachokizaa ni kitakatifu, tamuita jina lake Yesu. Na unaona kwenye vitabu vya manabii anatabiriwa. Isaya anamtabiri kwamba ataitwa Emanueli. Emanueli manake ni Mungu pamoja na sisi. Na Yesu Kristo anapokuja tunaona anaitwa jina lake Yesu Kristo, Yeshua Amashia. Yeye ni mwokozi wa watu wake. Biblia inasema mahali pengine atawaokoa watu wake na dhambi zao. Katika hali hiyo hiyo Yesu Kristo anatumia mitume. Anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambayo milango ya kuzimu haitalishinda. So tunaona kwamba kupitia mitume kanisa la kwanza la Kristo, la Kikristo linazaliwa. Lakini katika mtembeo wa mtu na Mungu, mtu binafsi na Mungu, katika mtembeo wa mtu na Mungu, kitu cha kwanza kabisa kuletwa duniani haikuwa kanisa, ni madhabahu. Madhabahu. Naona mababu wale wa kibiblia, patriarchs wa kibiblia, kutokea kwa mzee nani? Tutumie wazee kuanzia kwa mzee Ibrahim, lakini ukianzia kwa mtu wa kwanza kabisa Adam. Adam anapewa kusudi la Mungu la kuja duniani ailime na kuitunza bustani. Aliambiwa awe watchman, awe mlinzi na mwabudu. Kiangalia yale maneno mawili shamar, neno shamar ni kuangalia, kulinda, kuguard, kuwa kama mlinzi, kutazamia kwa kutazama. Lakini pia neno kuabudu abad, maana ni kutumikia, to save God. So Mungu anamwambia Adam, anamweka bustanini ili ailime, kwa maana ya kumwabudu Mungu kiroho, lakini pia ni kumtumikia Mungu. Kutoili ni kutumika, ni kusave as a servant, kama mtumwa. Lakini pia anamwambia alinde, awe mlinzi, make afanyeje? Awe ana oversee, Ana oversee utaratibu, order. Kwa Adamu alikuwa anaweka order, order ile ya bustanini pale, order ya duniani, kwa yeye vitu vyote viko chini yake. Na kutoka kwa Adam pale tunaona vizazi vinazaliwa. Biblia inasema kwa kitabu kile cha Mwanzo, hivi ndivyo vizazi vya Adam. Kitabu cha vizazi vya Adam tunakiona pale kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya ngapi? Mwanzo sura ile ya 5:1. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam, siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura na kwa mfano, kwa sura ya Mungu alimfanya. So tunatoka kwa Adam pale, tunaenda kwa kina Seti, tunawapata kina Seti pale, tunaenda kwa kina Enosh, tunaenda kwa kina nani? Kwa kina Kenani. Kwa Kenani tunatoka kina Kenani tunakuta Mahalaleli, tunatoka pale tunawakuta wakina Enoch, wakina Yared, tunapata wakina Enoko. Wote hawa ni katika ile hali ya watu ambao ndani yake tunapata kizazi cha watu waliotembea na Mungu, ambao ndio ile vuguvugu la imani ya mwanadamu kumwelekea Mungu tunaona inatokea. Kisoma historia za mtu kama Enoch, Biblia inazungumza kwamba Enoko akaishi miaka 60 na kenda, amini, akaishi miaka 65 akamzaa Methusela. Enoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Enoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. Mtu kama Enoko alienda na Mungu, maanake alifikia hatua njia za Mungu zikawa njia zake, tabia za Mungu zikawa tabia zake, sura ya Mungu ikawa ni sura ya Enoko. So Enoko alikuwa hawezi kumtofautisha na Mungu. Enoko alipotelea kwa Mungu na Mungu akapotelea kwa Enoko. Enoko alimshiba Mungu, alimjua Mungu, alijua njia zake. Na kutokea hapa tunaona Enoko alitwaliwa na Mungu, akufa kile kifo cha kuharibika cha kawaida ambacho binadamu wengine walikufa. Imagine one day, siku moja watu na ndugu wa Enoch wanaamka wanasema, jamani hatumuoni, wanatafuta. Kama leo kizazi chetu wangeenda kunanie na Arabi, wanaenda kwenye vituo vya polisi, wanaenda kutafuta kila sehemu mbalimbali, hawamuoni, lakini ametwaliwa na Mungu. He was a patriarch. Alikuwa ni baba, alikuwa ni mtu ambaye unaweza ukatumainia ukamtegemea. Kwa sababu gani? Alikuwa akitembea na Mungu, walikuwa akienda na Mungu, walikuwa ni walinzi wa vizazi. Mababu wa imani walikuwa ni walinzi wa vizazi. Wanaishi maisha yao sio kwa ajili yao, wanaishi maisha yao kwa ajili ya vizazi. Tuna vitu vingi vya kujifunza kwa mababu wa imani katika mitembeo yao, katika njia zao. Hawakuishi maisha ya kibinafsi. When you become a patriarch, unapokuwa ni mzazi wa kizazi, hauishi maisha kwa ajili yako, unaishi maisha kwa ajili ya wengine. Sababu ndani yako na kizazi, ndani yako na uzao, ndani yako una taifa, ndani yako na kabila, ndani yako na watu maelfu kwa maelfu ya watu. Maanake unaishi maisha kwa ajili ya ukikosea umekosesha kizazi, unakosesha destiny njema kizazi, na ukipatia umepatia kizazi chako hatima njema. So tuangalie mifano, lakini pia tuangalie mambo ya msingi sana ya kujifunza kwenye njia za mababu wa imani. Tunaona mifano ya watu wengi katika Biblia ambao walitembea na Mungu kwa uaminifu, walitembea na Mungu kwa utakatifu, walitembea na Mungu kwa kicho na hofu ya Mungu ya hali ya juu. Naona mtu kama Nuhu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ibrania, kitabu cha Ibrania sura ile ya 11, Ibrania 11 mstari ule wa saba. Biblia inasema kwa 7, kwa imani Nuhu aliisha akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina. Unaona, mambo ambayo hayaonekani bado, alivyomhofu Mungu, leo alivyomcha Mungu, alivyomhofu Mungu akajenga safina. Biblia inasema akajenga safina, Apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki patikanao na imani. This was the patriarch Nuhu. Biblia inasema wakati dunia nzima imekosa kibali mbele za Mungu, imechafuka, Mungu Nuhu akapata kibali, akapata neema, not kibali, akapata neema machoni pa Mungu. Na Biblia inasema kwa nini alipata neema? Ni yeye peke yake ambaye alitii agizo la kimungu, akatii na kuhofu, kisha akaunda safina. Utii wa maagizo ya kimungu sio woga. Utii wa maagizo ya kimungu ni uchaji. Definition nyepesi ya kutii kwa mbele za Mungu ni uchaji, ni ile hali ya kumcha Mungu. Biblia inasema kumcha Mungu ni kuepukana, ni kuondokana, ni kuepukana na maovu, ni kuchukia maovu. Yani ni unachukia uovu kwa to the extent. Unakuta mtu anahubiri mahubiri, yani kama like anahubiri mahubiri anaipamba dhambi. Sema like unajua hakuna mtu ambaye ni mtakatifu kuliko wengine, hakuna nini, hakuna hivi. Yani ni kama vile unasema unajaribu kuambia watu kwamba it's a normal thing to sin. It just mwingine anasema kutenda dhambi ni kama bahati mbaya, ni kilema. Ni kila mtu anaweza kufanya dhambi. Of course we know that. Kilema cha ubinadamu wetu ni kukosea. Kilema cha ubinadamu wetu ni dhambi. But as a ways of patriarch, dhambi haikuwa ni kitu cha kukichezea. Nuhu alimcha Mungu akaunda safina. Kalijoseprate. Biblia inasema Nuhu akisha kuonywa na Mungu akatika habari ambazo zionekana bado. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ebrania, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Hauhitaji kuona ili umche umwamini Mungu. Unahitaji sauti ya Mungu. Tuna kizazi ambacho hakijui sauti ya Mungu kwa sababu kimeaminishwa kwa kuona, kimeaminishwa kwa ishara. Kisipoona miujiza, kisipoona ishara, kisipoona vitu fulani, kinaona huyo sio Mungu. Leo hii tuna watu wanadanganywa, watu wanachezewa tricks, wanachezewa magics, wanachezewa mazingaombwe, wanachezewa akili, wamepumbazwa. Kwa sababu gani? Wanataka ishara. Yesu anawaambia, enyi Wayahudi, nyie mnataka ishara. Kizazi cha zinaa, kizazi cha uzinzi, kizazi cha uovu kinataka ishara. Kwa sababu gani? Hakijui njia za mababu. Mababu wa imani walitembea na sauti ya Mungu, hawakutembea na ishara peke yake. Biblia inasema mtu kama Ibrahimu, Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika kazote gejatalabashi, atoke aende mahali pale atakapotaka, atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendao. Angalia, katika hali ya kumrithi, kumtii Mungu kuna urithi unaupata. Tunaona Nuhu alivyomcha Mungu alirithi haki, alirithi haki ipatikanayo kwa imani. Sikiliza nikwambie, unajua ile andiko unaweza usilielewe. Kipindi cha kina Nuhu ni tofauti sana kipindi, ni mababu ambao walitembea katika viwango vikubwa sana vya uchaji, vya kicho. Manake kipimo cha utakatifu ambacho kilikuwa kinaangaliwa ni ile hali ya kicho na hofu ya Mungu ulionayo. Sababu watu wa kipindi hiki akikuwa, yani watu walitembea katika hali ya kiburi cha uzima, watu walitembea katika uovu ule wa kina. Sasa unaweza tukahisi tunatenda dhambi, but these guys, these people, they were sinning, they were seriously sinning. Walikuwa wanafanya dhambi kikweli. Kwa alikuwa akipatikana mwenye haki mmoja. Ngoja nikusomee ili andiko uone Ibrahimu anachokizungumza hapa. Ibrahimu anaongea kitu cha ajabu sana kwenye kitabu cha Mwanzo.
Ibrahimu anaongea na Mungu. Ibrahimu anaongea na Mungu. Jambo la ajabu sana. Biblia inasema Ibrahimu akasema hivi, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda akawepo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu hata utauacha mji kwa ajili yao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, muhukumu ulimwengu wote asitende haki? You see, muhukumu ulimwengu wote asitende haki. Anamwambia Mungu, huwezi kuhukumu mwenye haki na mwovu. Ni watu waliotembea na Mungu, yaani walijua haki ya Mungu sio tu kwa kumezeshwa, no. Walijua haki ya Mungu na walimjua Mungu kama haki, hakimu wa haki. So walikuwa na uwezo kunegotiate na Mungu. Imagine Ibrahimu ana negotiate na Mungu juu ya Sodoma na Gomora. Ni watu waovu ambao ameshusha malaika kwa hasira wakachome, lakini ana negotiate nao sasa, wakiwepo wenye haki utahukumu. Na Biblia inasema kule juu kabisa Bwana Mungu anazungumza, anasema ya kwamba, anasema hivi, sikiliza. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Patriarchs ni watu wenye vizazi ndani. Wakati huo Mungu anazungumza na Ibrahim, anasema nisiwezi kumficha Ibrahimu. Kumbuka Ibrahimu na Sarai kipindi hicho cha nyuma walikuwa wameshaahidiwa kuwa atapata mtoto wa uzeeni, lakini Mungu anasema ndani yake kuna taifa kuu, ndani yake kuna taifa kuu. Nataka nikuambie kitu kimoja, sisi sio matokeo ya maombi yetu, ni matokeo ya maombi ya mababu wa imani. Lakini hawa watu walitembea katika kiwango cha juu cha hofu ya Mungu. Kicho walikuwa ni wanatii sauti ya Mungu. Nakwambia kutii sauti ya Mungu, kutii sauti ya Mungu ndio uchaji, ndio uchaji, ndio ile kiwango kikubwa ambacho Mungu alikuwa anaangalia kipindi hiki. Tunaona Ibrahim alisikia sauti ya Mungu. Soma Waebrania hapa 11, tumeangalia ya maandiko. Biblia inasema Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali atakapopapata kuwa urithi. Mungu anaweza akasema na wewe sasa hivi, ondoka hapo ulipo, nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani utafanikiwa. Angalia maswali utakaoanza kuuliza. Leo hii tuna kizazi ambacho hakina imani, kizazi ambacho ni kizembe, hakielewi. Yaani unaweza ukahubiri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtu unaongea naye jambo moja hakuelewi kabisa. Kila siku anakuuliza swali ile ile, pasta, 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 pasta niombee, pasta niombee. Ni kiwango cha chini kabisa cha kiimani tulichoona. Imagine Nuhu anarithi haki ambayo ipatikanayo kwa imani, ambayo sasa hivi ukisoma kwa kitabu kile cha Rumi sura ya 10, neno la Mungu linasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Unasikia? Na Biblia inasema kila muamini atatahayarika. Ni kizazi chetu ni kigumu zaidi, kwa sababu kizazi chetu tunahitaji kuishi kwa imani, sio kwa mapicha picha. Ukiona mtu anakupeleka kwa Mungu kwa njia ya matendo peke yake, usizani kwamba huyo mtu anakupenda. Mtu anayekupenda atakupeleka kwenye njia za Mungu, na njia za Mungu hatuzioni katika macho ya nyama. Njia za Mungu hazionekani. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Isaya 55, neno la Mungu linasema hivi, anasema kwa maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Unaweza kuona, maanake bila imani, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tunamfikia Mungu kwa imani. Tunapata vitu kwa Mungu kwa njia ya imani. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Chochote unachotaka kukichukua kwa fedha ya kuchukulia vitu kwa Mungu ni njia ya imani. Kwa nini Ibrahimu anaitwa baba wa imani? Unaposikia lile neno Ibrahimu anaitwa baba wa imani, angalia, soma kwa kitabu kile cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya 4. Warumi sura ya 4, Biblia inasema hivi, mstari wa 16. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba iwe ahadi, ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwauisha wafu. Sema atajaye yale yasiyokuwako kana kwamba amekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, sikia point hiyo. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara. Lakini akiona ile ahadi ya Mungu akusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akamtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliahidi. 22. Kwa hiyo alihesabiwa kwake kuwa ni haki. Unasikia hiyo kitu? Biblia inasema walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. So sisi hatuhesabiwi haki kwa njia ya Ibrahimu tu peke yake, tunahesabiwa haki kwa njia ya Yesu Kristo aliyekubali kufa akachukua dhambi zetu kisha akafufuliwa, yuko hai, yuko kwenye kiti chake cha enzi, ambaye atarudi kwa hukumu wazima na wafu. Lakini Ibrahimu ni baba kwa sababu ya imani yake. Nuhu ni baba kwa sababu ya imani yake. Musa ni baba kwa sababu ya imani yake. Baba zetu wa imani Afrika, tumesikia habari za kina Bishop Idahosa, wakina Benson Idahosa, mesikia habari zao. Walitembea na Mungu, lakini kipindi chao kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Walitembea na Mungu kwa mtembeo mkuu, lakini pia walikutana na changamoto nyingi. Uchawi ulikuwa ni wa ajabu sana kipindi kile, lakini bado walifufua wafu. Walikuwa wahubiri injili ya kwao, walikuwa wahubiri injili ya kitoto, walikuwa wanahubiri injili yenyewe, walikuwa wanahubiri kweli ya Kristo, hawakuwa wanadanganya watu. Huwezi ukajaribu kumuita Idahosa nabii wa uongo mbele yake, uko huwezi kufanya hicho kitu. Can't mock him, hauwezi kumdhihaki, huwezi. Rais mmoja wa Ghana kipindi hicho Benson Idahosa alimwambia mtoto wake wa kiroho ambaye ni babu yetu wa kiimani, yupo mzee Duncan William, ni shahidi wa hilo jambo, yeye mwenyewe alishawahi kulielezea. Anaenda anamwambia nenda kwa rais, mwambie na akuruhusu kuhubiri kwenye television ya taifa, nimekutuma mimi Idahosa. Idahosa sent you. Mwambie Idahosa amekutuma. Anaenda kule anamwambia rais, akamwambia simjui mimi Idahosa. Alivyomrudishia bali Idahosa anamwambia I dethrone him, ninamtoa kwenye kiti. Baada ya muda mfupi akafa. Rais wa pili alivyosikia zile habari akamwambia endelea tu, Idahosa anamjua. They knew about Idahosa. Walimjua Idahosa kabla ya kumjua Mungu. Can you imagine? Watu walimjua mtumishi wa Mungu ni nani.
Lile neno, mtumishi wa Mungu, alikuwa neno la kawaida. Naongea habari za babu yangu, babu yetu Kulola. Hawakuwa na mambo mengi, na ushamba wao katika mambo ya kidunia uliwafanya watembee na Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Anasema kwenye mojawapo ya historia yake alikuwa akienda kuomba kwenye maombi ya siku 7, amefunga kwenye milima ya Mwanza. Lile pepo lilikuwa likimiliki Tanganyika, ile roho iliyokuwa inaishikilia Tanganyika wakati huo, kamwambia nitakuua, unataka kuipokonya Tanganyika mikononi mwangu. Lakini akamwambia Mungu amenipa Tanganyika. Imagine, Kulola alipewa Tanganyika yote. Mtu unajiuliza aliwezaje kuzunguka Tanzania nzima akihubiri Injili? Alipewa Tanzania. Ni mtu taasisi, ni mtu taifa. Ameyatoa maisha yake kama dhabihu iliyo hai mbele za Bwana, kwa sababu ndani yake vizazi vya makabila vitatoka. Leo hii huwezi ukasikiliza mtu anahubiri Injili watu 10 usipate wakina Kulola. Maanake wale watu kimwili wamekufa, lakini roho zao bado zipo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Kwa tuweke kando kila mzigo wa dhambi, tuweke huku tukifanya nini? Tunapoangalia hii safari yetu ya imani tulionayo, tuna mahali tumetokea. Hivi tulivyo leo tuna upako. Kuna watu walilia milimani, kuna watu walilia uamsho Tanzania, kuna watu waliomba Tanzania amka, Tanzania watokee manabii, Tanzania watokee watumishi wa Mungu wakubwa. Ndio wewe na mimi leo hii tumepata hiyo neema. Lakini je, hiyo neema tunaipungukia neema? Unahubiri injili ya neema, unahubiri injili ya Kristo, unahubiri injili ya mauti na kufufuka kwa Yesu Kristo. Je, wokovu wako una represent tabia na nature ya Kristo? Maisha yako yanashuhudiza, yamebeba ushuhuda wa maisha ya Yesu Kristo? Injili yako, maisha yako ni injili. Mababu wa imani walitembea katika kicho. Mababu wa imani walitembea kwa viwango vya imani. Mababu wa imani walikuwa ni watu wa madhabahu. Walikuwa ni watu wa madhabahu. Madhabahu ni eneo ambalo ni eneo la kukutana uungu na ubinadamu. Ni eneo ambalo mbingu na nchi zinakutana. Usizani kila mahali unaweza ukaomba maombi yako yakaenda mbinguni. Kuna wakati unaweza ukaomba, kuna ardhi hazikubaliki maombi yake, sauti yake ikisikika inadunda. Mahali fulani nasikia Biblia inazungumza. Ngoja nikusomee ile andiko kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28. Biblia inazungumza kwa bali ya laana fulani mbaya sana. Sema kwenye kitabu kile cha 28:23, Biblia inasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Hiyo ni laana kwenye nchi na anga la mahali. Kuna maanga hayapenyeshi baraka, yalishalaaniwa. Kwa sababu gani? Watu wa mahali pale sio watii wa sauti ya Mungu, walishakataa, walishasema hatumtaki Mungu mahali hapa. Tumezaliwa katika familia ambazo tunakuta watu wanatambika. Siku ile zaliwa umefanyiwa matambiko. Leo hii Mungu amekupa neema ya kumjua, usichezee hiyo neema. Mababu walikuwa ni watu wa madhabahu. Ibrahim tunaona kila sehemu aliweka madhabahu. Alipoitwa na Mungu akafika mahali akaweka madhabahu. Alipokuwa akielekea Ai na Betheli akajenga madhabahu. Alipofika kule Hebroni akajenga madhabahu. Alikuwa ni mtu wa madhabahu, madhabahu, madhabahu. Alipofika Shekemu aliweka madhabahu. Babu wetu wa imani alikuwa na mahali maalum pa kumwitia Mungu. Madhabahu sasa iko katika namna tofauti. Kwanza kuna eneo lako binafsi ambalo wewe na Mungu mnasemezana.
Unakutana na Mungu mahali ambapo hakuna mtu mwingine anaruhusiwa, ni wewe na Mungu. Madhabahu pia ni mahali ambapo unaabudia, mahali ambapo sadaka zako, mahali ambapo machozi yako, mahali ambapo maombi yako na dua vinaachiliwa hapo. Lazima uwe na madhabahu. Lazima. Kuna vita nyingine utazipigania ukiwa madhabahuni, nguvu nyingine utazipata ukiwa madhabahuni. Lakini kizazi hiki ni kizazi ambacho kinadharau madhabahu. Unakuta mtu anatukana makanisa, anatukana watumishi wa Mungu, hana kanisa, ni spiritual harlot, ni kahaba wa kiroho, hana mahali anapoabudu. Ukimuuliza babako wa kiroho ni nani, hana. Muulize unaabudia wapi, hana, popote tu. Mwingine mmoja nikakutana naye anasema mimi sadaka zangu natoaga kwa yatima na wajane na maskini, watu wasiojiweza. Nikamwambia you are insane, hauko sawa, hauko sawa. Kuna sadaka ambazo tunazitoa kwa watu ni maalum, lakini kuna sadaka hii inapokelewa na kuhani tu. Nimuuliza swali moja, umeoa? Akasema ndio. Nikamuuliza waliokufungisha ndoa ni yatima na wajane ndio waliosimamia ndoa yako ukafungishwa ndoa? Hapana. Alifungisha nani? Mchungaji. Ambia sasa hivi ukipata msiba, nani anakuja kuongoza misa ya mazishi? Ni yatima na wajane? Hapana, ni mchungaji. Ambia unajua kuna kizazi hiki ni kizazi ambacho kimekuwa kinaishi kwenye maisha ya laana kwa sababu ya kutokujua au ni kwa sababu ya vitu ambavyo tunavihisi sisi wenyewe kwa akili zetu wenyewe ni vitu sahihi. Huwezi ukadharau madhabahu ukawa sahihi. Watu wote unaofanya nao kazi huko, biashara zako popote, wana madhabahu zao zinazowapigania. Wewe una nini? Biblia inauliza una nini wewe ulalaye usingizi? You are not praying. You are lazy in prayer. You are lazy in job. You are lazy in everywhere. Kila eneo ni mvivu. You are not praying, you are playing. Unacheza. Huwa nawaambiaga watu, akili iliyolala ni shimo la shetani la kuchezea mdako. Shetani ataingia na kutoka. We must raise a giant spirits. We must raise a generation of watchers. Lazima tuinue kizazi cha walinzi. Lazima tuinue kizazi cha mashujaa. Lazima tuinue kizazi cha watu wanaojua njia za mababu wa imani. Watu ambao walichagua maombi wakasahau kulala. Watu ambao walichagua kufunga wakasahau kula. Watu ambao walichagua magunia wakasahau mavazi mazuri. Simaanishi kwamba uanze kuishi maisha ya kujikinai. Na kwambia uishi maisha ya kufanya nini? Ya kujikana. Hauwezi ukawa ni mtu mwenye matokeo bila kujikana. Lazima usahau kitanda chako. Lazima usahau chakula chako. Lazima usahau baadhi ya vitu. Kuna watu inabidi watoe kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo sio vya muhimu, hivyo vitoe kwenye ratiba zako. Lazima upunguze idadi ya vitu ambavyo kimsingi havikuongezei chochote, bali vikijaa ndani yako vinakuondolea kila hata kidogo ulichokuwa nacho. Naongea na mtu siku hii ya leo. Mababu walikuwa ni watu wenye madhabahu. Walikuwa ni marafiki wa Mungu kwa sababu walikuwa ni watu waliokaa kwenye madhabahu. Biblia sana, kuhani wa madhabahu atautunza moto wa madhabahu usizimike. Kashala zopradiga de la lash. Maresete kapajala da bazuzetekea. Meleze tarabajante de beradisto prakatajatos. Dejala zopradie telemandos katarabakajes. Waoria kabajantalaba. Mababu wa imani walikuwa ni watu wanaokutana na Mungu uso kwa uso. Walikutana na Mungu uso kwa uso. They encountered God. They encountered God. Huwezi ukakutana na Mungu ukabaki vile vile. Leo hii tunasema mimi ninamjua Mungu. Lakini mara nyingi Biblia inasema Yesu akaongea kitu akasema, nilikuwa na mavazi, nilikuwa na njaa mkanilisha. Nilikuwa uchi mkanivisha. Ashatakabaratus. Tarabababa jete. Baba, tufundishe njia zako. Naweza nikahubiri sana, lakini naomba jioni ya leo, ninaomba wakati huu, mahali popote ulipo, kadabajatakapa. Najua kuna njia ulikuwa unaiendea. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini imebeba mauti. Mwambie Bwana, ninageuka, ninarudi.
Nataka unifundishe njia ambazo mababu wa imani walipita Bwana. Mashelekete barabajanto staparadia ragadosetialabajetekatasoparadiatadabazatiata. Aonyoaye mara nyingi, Biblia inasema akishupaza shingo itavunjika wala hapati dawa. Inawezekana kuna njia umeonyoa, umekatazwa, hutaki kuziacha, unataka kuendelea kupita kwenye njia unazozijua wewe, lakini leo Mungu anaturudisha reko zaradaba. Hata yeye ni mzee wa siku, amekuwepo kabla siku kuwepo, amekuwepo kabla ya muda kuwepo. Yesha tataparabaya, mwambie Bwana nisamehe, kuna njia nilizoziendea, njia ambazo ni za mauti, na leo ninatembea na maisha ambayo hayakui hayabadiliki. Baba, kuna vitu vilivyokuwa nimeving'ang'ania, kuna tabia ambazo nimegoma kuziacha. Bwana, ninaomba leo ninarudi kwako. Merekeshotepa heriabazonte bradisha talaba. Hiyo sio tabia ya kimungu, na unajua hiyo sio maisha ya kimungu. Magajote pradie sepa eshende seprakotastapariga dosepa ijanosta ideleja stopariga naosteka paradia erazo sokotaladia zata paradia shtete. Kuna mtu unasikia moto unawaka kwenye kifua chako, unasikia hukumu na hatia. Mungu anataka urudi. Majelesa kadosi bradosi karadada babajata. Kuna wengine Mungu anakurudisha, lakini anataka ujikane. Gharama unatakiwa kulipa saa hii ni kujikana. Mwingine uliacha hadi kumtolea Mungu, una sababu zako, hakuna sababu ya kwako ambayo ni sababu ya maana. Arigojata rabato zabaradia eshote prakasto matestikalabakoria. Mungu anataka saa hii mtu mmoja anayerudi. Mungu anataka mtu mmoja anayerudi sasa. Mwambie Bwana ninarudi kwako. Mwambie Bwana ninarudi kwako. Eshatakatakarakata ijala zapako tabashata lagadaya. Tumpate wapi mtu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake? Kashata labakuria. Mungu anatafuta watu waaminifu. Kaya gados kadagados kadagados. Watu wanaoomba kazi ni wengi dada yangu, watu wanaoomba kazi ni wengi kaka, lakini Mungu anatafuta wakina Danieli. Mungu anatafuta watu wenye roho bora. Mungu anatafuta watu wenye roho hekima. Mungu anatafuta watu waaminifu watakatifu ambao hawata compromise wokovu, hawata compromise imani yao na fedha, hawata compromise imani yao na mapenzi, hawata compromise imani yao na tabia mbaya, hawata compromise, hawatashusha viwango vyao vya kiroho. Ayesha kusia kosia karabashanta baya. Mwambie Bwana, nisitapunguza viwango vyangu. Kuna watu wanapunguza mwendo wako wa imani. Achilia hao watu, washushe hao watu. Mategetegeda sosokata. Kuna watu wanakuambia umechelewa kuoa, kuna watu wanakuambia umechelewa kuolewa, kuna watu wanakuambia utazeekea nyumbani. Kuna watu wanataka kupunguza imani yako na unataka kuanza kuwaza kurudi nyuma. Kuna watu wamekung'ang'ania, wanasema wanakupenda lakini wampendi Mungu wako. Hao watu hawakupendi. Riko sekataba eriba sente bara. Kuna watu wanarudishwa sasa. Ulikamatwa kwa vifungo vya giza, ulikamatwa kwa vifungo vya magonjwa, ulikamatwa kwa vifungo vya tabia. Mungu anakuachilia sasa. Pokea uhuru, maana palipo na Roho Mungu pana uhuru. Na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwako unanisikiliza, kunapita wewe unanitazama, kwa jina la Yesu Kristo. Mashekete peragado. Ni jambo moja rudi, ni jambo moja rejea, ni jambo moja tubu na kurejea. Tubuni na kurejea, tubuni na kurejea, ili Bwana zirudishe zile siku za raha. Majerebazetia esharobobosiata eriko saparabayato atasakataya ejeketakata erabrakatababosa eriamantoparakatabazutia rebrakatagazuprakatederidia eshantakabakabakusia ezaparako sakamaha ebiatabazoski mante bradiataskaduzarea mande zelijos kapalagados ejaradadadadabosia kabala erakakakwasepalagadosa kata. Mwambie Bwana ninarudi Bwana. Mwambie Bwana nifundishe njia zako Bwana. Mwambie Bwana Fundisha sauti yako Bwana, niko tayari tena Bwana, fundisha sikio langu Bwana. Uliniambia sikutii, ninarudi tena kwa upya, ninarudi tena kwa upya. Makia shota kada ezamosia kadosha dagado ebaragadogodogoshiante palagada erada bababababasha. Kuna watu wanauishwa, kuna watu wanauishwa uokovu wao, kuna watu wanauishwa, kuna watu wanaponywa. Mahali unapoumwa kuna nguvu ya uponyaji inapita. Kuna magonjwa uliyapata ni mapigo ya Bwana. Kuna wengine ulipata mapigo ya nguvu za giza kwa sababu uliacha njia za Bwana ukafuata njia za waganga, ukafuata njia za kidunia. Mungu anakurudisha leo. Pokea uponyaji, nuru ya Kristo ingie ndani yako. Unasikia toba, unasikia kuomba rehema, achilia moyo wako kwa Bwana. Mashaka kose paragado eriagabaragadoste gaba. Bwana anarudisha kanisa, Bwana anarudisha kanisa kwake. Boshatabajataba ejiandostabayada ejigalagazosoma emezozopariatarabazo igaroski mahatikebaharoziza esijatosabaruta zedia ebababazuze mahandestoparia mantuzoparagadoste kada erikostimanto zepalia shostamaha esikakusika mantu apalagadostakata ebababasuti apa. Nasikia kuomba na mtu makatosta kabados ebaragado bagados ebaria sostemandesta paladia ebagadosta balagadosta ba. Imani yako ilikuwa inawindwa, imani yako ilikuwa imepigwa mashekekekasopa magazopa rakadwa. Walioiba kwenye maisha yako yarejeshwe kwa jina la Yesu. Uwe hai tena kwa jina la Yesu, uwe hai tena kwa jina la Yesu. Magwashekesha kuwa kakesi yakuwa emamamatike perajo sapa mantu apatu atu apate. Hiyo biashara yako inauishwa tena, unauishwa tena kwa jina la Yesu. Kila eneo la maisha yako inauishwa. Mkono wa Mungu unakuinua tena, unakuinua tena. Ipo tumaini ya kuinuka tena. Inuka tena, inuka tena. Mwenye haki akianguka anainukaga tena. Mkono wa Mungu kuinue, nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea kuinuka. Makwasheketa, haijalishi uko wapi, pokea kuinuka, pokea kuinuka. Makete ketua heparakados hegarakados heriga saparosh helazu mahandes makoti ya baha. Uchawi na uganga hautakuwa juu ya Tanzania. Makarakadoga hepedeberas heperakadobo. Manabii wa kweli wanainuka tena, wanainuka tena. Washakakwa wachungaji wa kweli, walimu wa kweli wanainuka tena. Makosekepa makia kosonda heberakatua, mitume wa kweli tunainuka tena. Oria basota hekaparaba heria babozande ende peraba. Maombi walioomba babu zetu wa imani hayatalala bure. Babu zetu wakina Kulola, wakina Lazaro Mantebera heria basata, kile kizazi walichokisubiri hawakukiona kwa macho Bwana. Herika paro heramamasia kwa hao mabinti Bwana waliokuwa wanatumikishwa na nguvu za giza, ndio hao manabii, manabii wake wanaibuka Tanzania, manabii waume wanaibuka Tanzania. Moto wa Roho Mtakatifu uachiliwe kwa kanisa la Kristo. Makaragadua hepalagadosama makazoko pala kwenye kizazi changu makaigadoza kwa Goel generation, kwa Smart Spiritual Generation, Watchers Generation, magarostakara maseglagada. Mimi na Heaven Voice Embassy tumechagua fungu hili Bwana makoria gaba kuhubiri injili yako majekedebe baragadobo baragadabo kwa ujasiri Bwana maragadobo, hakuna atakayetuyataza. Nguvu ya Mungu inapita Tanzania, Tanzania, Tanzania. Masherebara erabarabara, makanisa yanakuwa na nguvu tena. Matezeperadia magaroto boradia epazuza baraga ejalababozia, ninakutabiria ushindi magoroko degada eparadia bazozo. Magonjwa ya wanawake yanakuachilia wewe ambao hujaona mpenyo, pokea ndoa yako makatobote pera. Unaamini mahali popote pale ulipo, mashete pera, ninakufungua, ninakufungua kwa mamlaka jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Rekashotsadhia sosovahadesh. Kuna jambo linageuka linabadilika kwenye maisha yako.
Mkono wa Mungu utakuwa juu yako. We are learning about the ways of patriarchs. Patriarchs. Tunajifunza njia za mababu. Hatujifunzi njia za mababu walivyotambika, no, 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 walivyotembea na Mungu. Na katika somo hili kuna ma giant, kuna ma spiritual giant wako wamelala, they are awakened, wameamka. They are awakened. I see your finance. Rigajata la bazusa paradia is awakened. Kalagajuto paradia. Kuna magiant wa kiroho wanainuka. Kuna magiant wa kiuchumi wanainuka. Kajata. Partners wa huduma wanainuka. Makadosi ya kagusi ya rabaha. Ndoa yako iliyopigwa inainuka tena, inainuka tena, inainuka tena. Kile utakachokigusa kitafanikiwa. Esh, hatata. Ninaona watu wakikutafuta. Ninaona watu wakitoa sadaka kwako. Ninaona watu wakijitoa kwa ajili ya maisha yako. Ninaona Mungu akikupa mataifa kuwa urithi wako. Ninaona Mungu akikupa misho ya nchi kuwa milki yako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kifungo kilichokuwa imefunga familia yako kwenye mizizi ya ukoo kufungwa, Mungu akufungue kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki unapoachilia sadaka yako, unapoachilia mbegu, unapoachilia fungu lako la kumi. I bless your offering. Nabariki sadaka zako ambazo umekuwa ukizitoa kwenye hii madhabahu ya Heaven Voice, ambazo umekuwa ukizitoa mahali popote. Kama umeachilia sadaka yako katika mikono yangu hii na nikaipokea, ninakuombea baraka za kumiminika kwenye maisha yako. Mungu anayemtumikia akuguse, akukutanize. Mungu anayemtumikia asikuache. Mungu wangu akawe Mungu wako kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu imiminwe juu ya kizazi chako. Usipunguke, usiishiwe. Siku ya leo naigeuza kuwa muujiza kwako. Mungu akutane na maisha yako. Erigozala bahade zabahira. In the mighty name of Jesus I pray to you. Mungu akuinue. Akuinue tena. You might rise again. You might rise again. Karabajutu zabahalis. Enemegidea suzima argados gebarahades. Uinuke tena kwa jina la Yesu. Uwe hai tena kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Hii ni ibada yetu ya katikati ya wiki, sawa midweek service. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hizo zinazopita ya Tigo Pesa na akaunti ya benki iko mahali hapo, na Mungu atakubariki sana. Usiache kujiunganisha na hii madhabahu. This is Heaven Voice Embassy. Tunaleta habari njema, hatuleti habari za makapi ya Injili. Tunaleta fresh manna from heaven. This is fresh manna from heaven. God bless you. Mungu akusustain, Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akubariki. This is Watchman Francis Goel. Ulikuwa na mimi, usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Watchman Francis Goel, na Mungu atakubariki sana wewe na kizazi chako. This is Watchman Francis Goel signing out. God bless you. Thank you for watching and thank you for listening. Subscribe YouTube na Mungu atakubariki. Amen.